Hebu tukae mbali kidogo, maana inaonekana na hasira sana.
Vifaa hapa vya
Hii baraka.
Yaani sijui nisemeje. Mmemwona huyu mdada huyu? Huyu mdada huyu. Yaani hata sijui ni, yaani sijui nisemeje. Mdada mchafu sana huyu. Yaani ana kazi yake hapa mtaani, yani kubeba wanaume za watu. Yaani ndio kazi yake yeye. Yaani kazi yake kubeba wanaume za watu. Ndio hivyo. Ndio unyamaze.
Wanaume wako, mwanaume wako au mwanaume wako,
Ndio hiyo. Hapana, wewe ndio tabia yako hiyo. Shemeji yangu mimi, shemeji anauma.
mwanaume wako,
Shemeji anauma. Yaani sijui nisemeje. Mmemwona huyu mdada huyu? Huyu mdada huyu. Yaani hata sijui ni, yaani sijui nisemeje. Mdada mchafu sana huyu. Yaani ana kazi yake hapa mtaani, yani kubeba wanaume za watu. Yaani ndio kazi yake yeye. Yaani kazi yake kubeba wanaume za watu.
Tuanze kwanza kwa upande wako wewe hapo. Kwanza wewe ni uko upande gani hapa?
Mimi ni dadake huyu. Yaani mimi huyu mdogo wangu mimi.
Tungependa kujua ni kipi sasa kitu ambacho kimewafanya hawa ndugu zetu hapa mfarakane.
Ndio hivyo. Ndio unyamaze.
wanaume wako, mwanaume wako au mwanaume wako,
Ndio hiyo. Hapana, wewe ndio tabia yako hiyo. Shemeji yangu mimi, shemeji anauma.
mwanaume wako, shemeji anauma.
Shemeji anauma. Shemeji anauma.
Tuzungumze kidogo. Tungependa kujua hizo taarifa za kwamba Bimdashi hapo kwamba anatembea na mume wa mtu umezipata wapi?
Tulimuonaga kila siku, tunamuonaga.
Yaani hiyo sio kwamba kazipata wapi.
Tunamwambia.
Hiyo mtaa mzima wanajua, kila mtu anajua. Hamna asiyojua huyu dada kwamba hajatembea na mwanaume wa nani hapa mtaani. Hiyo tabia ni yake, yaani sijui kazaliwa nayo huyu.
Ina maana ugomvi unahusiana na mwanamume wa nani hapa?
Mwanaume wangu mimi, kwa nini amuibe mwanaume wangu? Akiambiwa, oh, kanifata mwenyewe. Hata kama akiwa kajishobokesha anasema akamfata mwenyewe.
Na kwa upande wako wewe labda kuna siku ambayo ulikuwa umewafumania au ukawakuta tu vichochoroni wamesimama.
Kuwafumania nishawafumania, lakini sikuongea na mtu kwa kweli. Niliendelea tu na mambo yangu. Nikaenda kwangu, mume wangu alivyorudi naye sikumuuliza.
Una uhakika dada, una uhakika bwana?
Uhakika ninao. Ingekuwa uhakika
Huyo mwanaume wake kwanza, yeye mwenyewe alisema ameshamwacha yuko nyumbani. Au huyo mwanaume wake kaja kwetu juzi na mshenga wake kaja kwetu kunitolea barua. Yeye anavyosema yeye mume wake, mimi simjui kama mume wake.
Kwa upande wako wewe ina maana mmeachana kabisa na mwanaume.
hatujaachana. Mwanaume wangu mpaka sasa hivi ninavyokuambia katoka hapa asubuhi kaenda kazini.
Lakini pia umemsikia dada yetu hapa anaongea kwamba ameenda kutolewa barua huko.
Hiyo habari za kutolewa barua kwa kweli mimi sijui, lakini ninachojua mume wangu katoka asubuhi nyumbani kaenda kazini.
Lazima hatujui kabisa.
Dada, ndugu yetu hapa anasema kwamba una tabia za kutoka na wanaume za watu.
Ama
Kuna ukweli katika hilo?
tabia kuchukua wanaume za watu hapana. Hiyo kalizusha. Sichukuage mwanaume wa mtu kwanza, cha kwanza. Cha pili, hata kama nikijua kama ule mwanaume wake nisingetembea naye. Kwa sababu mdada simjui, yani jui. Leo hiyo anasema eti nimkutana na mume wake vichochoroni, mimi nitamjuaje kama ule mume wake? Au mume wake huyo ana bango kaeka. Kwa hiyo huyo mwanaume wake sio anasema yeye mwanaume wake sijui anafanya yote, amuite huyo mume wake amuulize kama yeye mke wake ama sio mke wake.
Mume wangu kwa sasa yupo kazini, hahitaji usumbufu, anatafuta hela.
Atafutia hela wapi bwana wewe? Atafutia hela wapi? Hey, pole sana usiojijua kama mbuzi wa kafara.
Huoni mkewe ninavyopendeza? Mtoto mashallah. Huoni mkewe ninavyopendeza?
Pole.
Pengine tupate mawili matatu kutoka kwa ndugu yetu hapa. Unamjua vipi huyu?
Huyu hapa ni kama shoga yangu. Hao wanavyosema amechukua bwana wake sijui nini, wanamsingizia kuchukua mabwana za watu ni waongo. Waongo. Kwani achukua mabwana za watu wewe, mabwana wao waliweka mabango kama mimi ni mume wa mtu, mume wa mtu. Hamna, sio kweli.
Yeye amekubali. Lakini yeye amekubali.
Hamna, sio kweli. Sasa yeye anavyosema wanaume ni mchafu mchafu, hamna, sio kweli yani.
Kuna maana kiukweli kwamba hana tabia ya kutoka na wanaume za watu. Pengine kwa upande wako dada hapo, una ushauri gani? Yaani unaona solution yani jambo gani lifanyike ili lipate kusolve hii hali ambayo tunakutana nayo sasa hivi hapa?
Kwa hii hali kwa sasa, ambaye anasema kwamba hana mume wake, akaa naye chini amuulize, naomba uniambie mapema kwamba labda una mtu mwingine ama sinajua mtu ni bora mtu mwakeni mwepeane live, umeona bwana mimi hapa nipo na mtu mwingine, je, unakubali ni wewe mke mwingine? Lakini kwa hili jambo Pasipo yeye kujua, anaweza kuwa hanakataa, umeona, lakini kuna jambo lishafanyika lingine mbali na hapo. Kwa hawezi kupata uhakika, lakini mpaka apate ushahidi mbele za mashoga zake. Kwa ndio hivyo.
Kwa upande wako unaona, maana huyu ni umesema ni mdogo wako, ana tabia za kutoka na wanaume za watu.
Hapana, na sijai kumuona. Na wala hajai kunipaga ruhusa hata siku moja eti rafiki yangu naomba mie nitoke nenda sehemu fulani. Sijai kumsikia, tabia mbovu hizo hana.
Ambacho anafanya.
We, shogangu mimi namjua mwenyewe na chumba naye
Nyamaza bibi, ongele wewe. Tulia.
Unalala naye, unatembea naye kila kona?
kimoja. Chumba kimoja.
Utajuaje?
Upo.
Hapana, utembei naye.
Na tunafanya shughuli muda wote.
Hiyo shughuli utembei naye, dada utembei naye.
Tupo. Tupo na kwamba tunafanya biashara zetu sisi Kariakoo. Upo. Sehemu tunapokaa ni madukani.
Ne ndo
Upo dada, upo kaka. Kwa hapa tulipo sisi, kwa sisi hapa tulipo tumetoka kwanza kwenye mishe zetu. Baada ya kupita na shangaa watu majirani wengi wametusimamia kwamba wao mnatembea na meza watu kama kina nani labda upo. Kama kina nani ambao sio kwa na maana. Mwanaume mwenyewe hana mbele, hana
Mwanaume wake ana bango bwana.
ana mbele, mbona kang'ang'ania?
nyuma.
Ana bango, sijamwangalia, nikamuulize mume wake, akamuuliza mume wake, anajiita mume wake.
Bwana mbele, mbona anasema kamtolea kosa Utaka muze mume wake, mnajikaza sana,
Akamuuliza mume wake.
Mimi ningependa kujua kwa upande wako uko naye katika mahusiano kwa muda gani?
mnajikaza sana mbele nyinyi. Mimi nafanyaje?
Tuna miaka 3 mpaka sasa hivi.
Na katika ndani ya mahusiano yenu hajawahi kuonyesha ishara yoyote labda ya kucheat wewe?
Hajaonyesha ishara yoyote, lakini tu atakage nishike simu yake na yeye ashike simu yangu hivyo yani.
Lakini pia umesema kwamba ushawahi kuwafumania.
Lakini sikuongea chochote, nilikuwa nataka niendelee kukusanya ushahidi na majirani pia wanavyonifuata wananiambia,
Sio ameona.
Umeona mambo?
alafu mimi nimekutana nao.
Mtu kukurupuka.
Eti anasema kashe kunifumania, alafu kaniache kama alivyo. Alafu leo hii tena nakuja
Hapana, kwa sababu hawezi kukurupuka, lazima mtu akusanye ushahidi.
Na pia wewe mwanaume ambaye anamdai kwamba ni mume wake, pengine wewe kwenye mahusiano uko naye kwa muda gani?
mimi kaka yangu mimi mgeni huku. Huyu kaka tumekutana tuna mwezi kama miezi miwili. Aliniambia na mwanamke wake lakini ameshamwacha. Wenyewe sijajua ndani mambo yao jinsi alivyo.
Ndio nyie mnaoletaga magoli.
Alinitongoza yeye mwenyewe. Mimi sijui kumtongoza mwanaume. Umeona? Yeye mwenyewe kasema nakupenda, nataka nikuoe. Nikasema sawa kama unataka kunioa. Basi ndio nashangaa udada simjui, natembea zangu barabarani naona mtu ananishika eti mimi nimetembea na mume wake. Mimi sijui kama yule mume wake au kijua kama mimi mume wake au mume wake yeye ana bango ama
Na pengine unaona ni jambo gani sasa bora litumike kwa nyinyi wawili ili mpate kujua ukweli zaidi?
mimi nataka amuite huyo mume wake. Anavyosema yeye mume wake, nataka amuite. Nijue kama mume wake kweli au sio mume wake.
Na vipi kwa upande wako wewe hapo, uko tayari mmeo aitwe?
Nipo tayari mume wangu aitwe, sikasema naye ametolewa barua, nataka twende paka kwa wazazi wake, pia na wazazi wangu waje wathibitishe kama kweli mimi ni mke wake wa ndoa. Maanake yeye anasema sijui mimi sio mke wake wa ndoa, sijui ni na nini, sijui.
Na nyinyi mlikuwa mmefunga ndoa ya aina gani pengine?
Nataka shughuli kubwa tu tumefanyiwa. Hata upande wa wazazi wangu pia wanamjua, pia mimi kwa wazazi wao wananijua. Hivyo yani.
Okay, basi mimi niwashukuru sana na nitakuwa tu ugomvi sio.